But anyway, tukiingia kwa story ya mwisho, tukimalizia hii story ya mwisho baba. Tunarudi kwa ile story ilikuwa ya Charlene Ruto, tukasema tutaipiga baadaye.
Mm.
Musalia Mudavadi, huyo ni omondo kwa mondo.
Mm. Mm. Tukishiba tuko sawa.
Tukishiba tuko sawa. Unajua Musalia Mudavadi, ukienda pale X namuitaga the Mustache Influencer.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inakuwa nickname yange.
Mm, mm, mm.
Namuitaga nini, influencer wa mustache.
Mm.
Because anaongeaga tu akiipanguza supu. Akitaka kupanguza supu.
Mm. Mm. Ingo.
Mlikuwa mnasema ati Ruto ni mbaya.
Mm.
Mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya.
Eh.
Mtawacha ujinga.
Eh.
So Mudavadi anajulikana from the time alianza politics in 1989.
Mm. Mm.
1989 ulikuwa wapi?
Hey, mi hata spermatozoa hata sikuwa nimefika.
Sasa unasikia, hiyo ndio siku Mudavadi alianza siasa.
Mm.
In 1989 akiwa 28 years old, alianza siasa vile Jalango alianza, akikalamba the way it is supposed to be.
Hey. Mm. Mm. Lakini una imagine kukalamba kutoka 89 juu mpaka saizi tu hiyo ndio kitu anafanya.
Sasa wewe nakwambia namuitaga mustache because ana need kitu ya kuzuia hiyo smell kufika kwa mapua.
Mm. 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 Ah, kwa unaongea, unasemaje kuhusu Ruto?
Sasa unajua, hapana. Unajua ana need hiyo bafa. Unajua
Mi hata nikuuliza, nauliza unasemaje kuhusu Ruto? Juu unaona ni kama unaongea.
unajua ameilamba for so long na haga waga na harufu.
Eh.
So alianza na kulamba Moi.
Mm. Mm.
Akalamba Moi vile inafaa.
Mm.
Na usisahau Musalia Mudavadi si mtoto. Unajua budake alikuwa nini?
Mm.
Budake alikuwa mwanasiasa.
Mm.
Alikuwa, I think hata alikuwa minister kwa serikali ya Moi.
Hivyo ndio George Ruto wanaanza. Unakacheki?
So George Ruto naye hana bahati.
Mm.
Hizo siku ya.
Tushaifunika.
Hizo siku za kuchaguliwa sababu babako sijui nani ziliishanga.
Mm, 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 mm.
So Musalia alianza kukalamba na Moi, akamaliza kukalamba na Moi.
Mm. Mm.
Vile tu Moi alianza kani kama anatoka.
Mm.
Unajua Musalia waga mjanja sana.
Mbaya.
Akaruka kwa Obako.
Mm.
Kaambia Obako, do you know how transformative I can be?
Mm. Hapo kwa Obako ndiye aliweka mustache.
Akaanza
Mm, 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 mm.
Mustache aliyekasuza Moi. Aliingia kama ana.
Oh. Eh, eh.
So kwa Obako akakalamba properly for 10 years.
Mm. Mm. Eh.
Vile Obako alikuwa anaondokea, unajua Obako ni msapere na Uhuru pia ni msapere.
Mm. Mm. Mm.
So vile Obako aliondokea, serikali haikuwa na ma changes mingi sana.
Mm.
Unajua ukabila bado inashika sana kwa serikali.
Mm. Mm.
So akalamba Uhunye mpaka ikafika a point akajua Uhunye is almost going.
Mm. Mm. Kwanza Uhunye kwanza si ndiye aliendea ma DVD. Kwanza Uhunye unajua kuna time mpaka alikuwa anataka kumpea presidency. Si alikuwa anataka kumpatia nini?
Hiyo ilikuwa 2013.
2013 alikuwa anataka kumpea chance ya kurun.
Wewe manze kinakuanga kifala.
Nani?
Mudavadi. Unajua aliingiza go box.
Mm.
Aliingiza box manze. Haki ya Mungu manze, Mudavadi anakuanga fala.
Hiyo time
Unajua umenikumbusha hiyo story.
aliingizwa, I mean niko tu rada alikuwa apatiwe run.
Ili niyo time nini Uhunye akinini akisimama president.
Ni ile siku alikuwa maji, niliona kama walipiganga ki conference wako maji.
Imagine Mudavadi aliingizwa box na mtu wa Kotei.
Mm.
Because Uhunye kulikuwa na story ya formation kama vile Matiang'i, Gachagua nini nini wanatafuta nani? Unajua ni nani watasupport. So Uhunye alikuwa anabakiwa asimame kama vile sasa Matiang'i anabakiwa, tunataka Matiang'i, wengine tunataka Gachagua, wengine tunataka nini.
Mm. Mm.
So Uhunye alikuwa na block big sana ya Wasapere.
Mm.
And then Mudavadi hiyo time, wacha nisikudanganya, alikuwa ameshikanga Walunje. So alikuwa na block big sana.
Yeye mwenyewe alikuwa ashawahi run presidency.
Bado. Alikuwa haja Iran.
Oh, alirun baadaye.
Haja Iran. Yeye ni kulama. Sema kwa mimi.
Ah, si kuna siku aliokota votes zake 200. I think ma DVD amerun presidency. Hajarun?
Asha Iran kweli.
Mudavadi amerun presidency. Alipata 200K votes.
Ilikuwa ni mwaka gani? Maybe 2017.
Mm. Alirun, kuna time alirun.
I think ni hiyo 2013 kama sijakosea.
Hii ile ya kwanza.
Because hiyo ndio Uhunye hiyo ndio nilikuwa nakwambia Uhunye alimuingiza box because alienda ka unajua ukiwa mwanasiasa ukiambia wafuasi wako kitu, ukisema kitu kingine hii unapatanga isha spread.
Mm. Mm.
Sima kwambia ni information huko vile wange na spread, watu wa TV na radio.
Mm, mm, mm.
Huyu anakuja, unajua Mudavadi amesema hivi. So Uhunye alikuja akamuenjoy,
Mm.
ndakuachia. Unaona? Ukisema tu utafanya mambo yangu vile nataka.
Mm.
Kumbe alikuwa anamuingiza box.
Mm.
Mudavadi nakio ni kifala. Sina kwambia ni kimwere.
Mm.
Kikaenda straight kupiga hiyo sto.
Mm.
Mimi Uhuru aliniambia namna gani? Unajua kuna watu wanasema ati Mount Kenya siwezi pata kura.
Mm, mm, mm. So ya shacheki.
Uhuru ameshasema ataniwachia.
Mm.
Kwa hivyo wale watu hapa kwa Waluhya mnasema ati hamtanichagua sababu sina kura, mkae mkiwa rada. And then a week later Uhunye akakam kusema watu wametumia nini, ni dawa gani watu
Mimi niwaachie namna gani?
Kwanza unajua alimuitaje? Alimuita mashetani. Alisema watu wako na mashetani. Unajua naangalia habari nasikia mtu anasema ndamuachia. Mimi nani? Alafu akimaliza naongea Kisapere. Wasapere wanapiga. Mimi naweza achia mtu.
Mbaya.
Mimi naweza achia mtu mimi. Sasa Mudavadi akabaki na ile kitu inaitangwa egg on your
So Mudavadi amekwanga tu ni kulamba.
Amekuwa ni mtu wa kulamba. So hii ya Ruto, si unaona alikaonea wapi?
Ya Ruto.
Hukuona mahali alikaonea?
Si nilicheki
Alikaonea 2018 after handshake. After handshake ndiye aliruka na Ruto.
Aliruka hapo.
Akaanza kupiga campaign na Ruto. So amekuwa na Ruto all these years. So the reason why tunapiga story ya Mudavadi is because sasa amechange tune.
Ana?
Ameenda akaanza kusomea Sudi, ndiye alikuwa amesema wataiba kura. Na ule madha anaitwaje? Mimi shinda nikisahau jina.
Huyo ni MP ni women rep wa ni Garissa ama ni wapi?
Women rep. Manzi hata hatumjui, that's how irrelevant yuko.
Ni Fatuma Abdi tu hizo huwezi kosa hizo jina.
So huyo mama wa Wajir akasema ataiba kura. Unajua lazima tuiseme sasa vizuri. Hao ni watu wa ndani wa ndani kabisa wa Ruto. Sudi ni mwandani wa Ruto na Sudi amesema twice, sisi tutaibia Ruto kura, so it should be repeated hivyo ndio watu wasikuje kusema vita ilitokea in case kukuwa na vita. So Musalia, nimesikia hii speech kutoka watu wawili from the same area, na hii siku tribal, from the same area, Francis Atwoli na Musalia Mudavadi. Atwoli pia alikuja akasema nini, msiseme ati Ruto ataiba kura, atashinda democratically. And then like one day later nasikia Mudavadi pia amesema the same thing. Msiseme Ruto ataiba kura, Ruto atashinda uchaguzi democratically elected.
Mahali hata tunafaa kuanza ni Mudavadi ye mwenyewe ana respect democracy. Mudavadi ya respect democracy because juu katiba inasema watu wafuate democracy.
I respect democracy hata kidogo.
Sisi ni nchi ya demokrasia.
Yes.
Hiyo katiba yenyewe yenye akina Mudavadi anajifanyanga anaifollow, Mudavadi kiti yake si iko kwa katiba. Mudavadi ni kama mtu ako na stool kwa nganya kwa muda.
Haya, akasongesha hapa sasa
Cheki, ni kama mtu ako na stool kwa muda. Yaani ako kwa gari but hafai kukua kwa hiyo vile ako kwa hiyo gari hata ya jui.
Yani ni ofisi ni unconstitutional in short.
But yako tu hapo hivyo kwa hiyo nini.
Na anaongea mambo ya katiba.
So kitu ya kwanza yeye anaongea kama nani?
Musalia Mudavadi, alafu kitu ya pili tena hiyo kuongea kama nani? Sahii hana chama. Si alindonywa ama?
But si kuna hizo stories za chini ya maji zenye anaform chama yake na huko hivyo.
Lakini tukiongea sahii hana.
Oh, hana, sahi haionekani. Hakuna chama tunajua.
Hana bargaining, hana any bargaining power. Akiambia Ruto anatoka kwa gava, atatoka as an individual. Unaona? Wale watu walikuwa kwa chama yake hata I think walijoin Natembeya.
Akina Malala si wako DCP.
Ay, walijoin Natembeya wengi kitambo. Walijoin Natembeya kitambo. So sahii Mudavadi akinegotiate anything, ana negotiate as himself. Negotiate as vile kitambo alikuwa anaingia kama Walunje. But hiyo kuchange tune according to me inaweza mean mambo kadhaa. Kitu ya kwanza, Ruto amediscover ni dangerous hizo vitu, sababu anything can happen.
So akadiscover ni dangerous hata iba.
Unajua Akadiscover ni dangerous because inaweza kuwa connected to him. Unajua watu wanaweza wakasema Sudi is a diehard. Watu wenye wanajua how politics works. And that's why Ruto alipelekwa Hague na Uhuru akapelekwa Hague, ni sababu si hao waliua, but influence yenye walikuwa nayo ilifanya watu wakauliwa. So hivyo ndio politics zinaangaliwanga. Ruto anaweza taka kusema kitu lakini it is too sensitive for a president. So atume Sudi aseme. Na wewe si umeona imekuwa ikihappen hivyo all the time. Alikuwa anataka kusema shoot to kill, lakini akajua ni sensitive, so akatuma nani? Murkomen. And then akakuja akarudia shoot on the legs. So anaongea kitu akijirudia, ana discover amefanya makosa. Alidiscover shoot to kill ni makosa, akakuja kuirekebisha. Shoot on the leg, shoot on the leg ikakuwa worse, ikakuwa ni one leg trending nini, trending videos, mambo mbili tatu. Iba kura amediscover ni blunder, ametuma Mudavadi, ametuma Atwoli. So hiyo inamaanisha tumefika mahali penye Ruto sana anafanya vitu bila kufikiria.
Mahali tu ana kanyaga tu ndio ajue.
Anakanyaga. Kitu ya pili ya hii ya Mudavadi inaweza kuwa anataka kutoka because ni mtu wa kulamba. Amenotice Titanic inaenda kuchapa iceberg. Na sisi tunamjua, si nimekwambia ni jamaa anajua Kukanusa.
Kutoka ni wapi?
Ah, buda, si study yake na Ruto. Vile tu Raila alipiga handshake hivi, ilimtake like 6 months. Anaambia hao Walunje, nitaka mniangalilia, yani watu wanasema ache hii mambo ya handshake, niruke wapi, niruke wapi? Na unajua hajai hata ukiona ametoka jua Ruto anadunda.
Juu wenyewe yeye na Musalia, yeye na Weta. Nilionanga wameshikilia Kasongo nikajua hawa.
Ah, buda sasa wanakamua kukamua. Wanakamua kukamua buda. Na sasa ni wale mabuda wenyewe power means everything. Hao ni wale mabuda as long as ako na SUV na iko na bendera. Ai, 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 ai. Au wewe unaambia nini Mudavadi? Buda mpaka petrol station. Wewe hujaona bendera hapo mbele, wacha ujinga. Ai ai. Mpaka kwa barabara. Ah, ah, huwezi kufuata chama. Bendera ipeperuke pande hii. So ni mabuda wamezoea power. Sema kwa Mudavadi from 1989 na amekuwa always around power. So sasa ako addicted.
So Mudavadi ndiye atakuwa mita ya kuangalia akitoka Ruto, akitoka huko.
Mudavadi is the meter. Mudavadi akitoka Ruto mahali ataingia. Because sahii ni kama ana angle Gachagua. Sahii ni kama ana angle Gachagua. Unajua Mudavadi amekalamba for so long. Ataambia tu Gachagua unataka.
Hata ya Gachagua.
Atakwambia unataka aje?
Wacha nikae vizuri.
Unajua tako ya kutoka mlima sijalamba muda mrefu. Mara ya mwisho ilikuwa Uhuru. Sasa ningetaka tu kae vizuri, yani Gachagua uniwache.
Gachagua.
So me, that's another way to look at it. And then pia ya tatu, there's also another way to look at it. Inaweza kuwa tu labda amejam personally because ako ndani ya gava na watu wanasema wataiba na anything inaweza happen. So inaweza kuwa hajatumwa na mtu. Inaweza kuwa tu anaongea out of his own, unajua, out of his own heart.
Yeye tu ameamua bonge.
Ameamua abonge ndio in case ile siku kutaharibika.
Yeye asemange mimi.
Aseme si mlisikia? Msiseme nimekuwa kwa serikali, sikia msimamo.
I think mtu nikiona mtu kama Musalia mimi akibonga, mimi ndaeka unaona watu kama akina Sudi au wanakaa ni watu wa streets wanakaa mkubonga. Then sasa Ruto anatuma mtu kama Mudavadi mwenye ni msmart, yani mwenye ataongea. Na unajua Sudi akikwambia tunafuata katiba. Sudi hata katiba unaweza sema anajua wapi na wapi. Hakuna.
Sudi kwanza, tukiingia hiyo story, Justin Muturi alisema hiyo time alikuwa speaker.
Unacheki? Sudi hakuwahi atachangia motion.
Acha hata kuchangia, kubonga.
Si unacheki? So ukisikiza Sudi ametumwa aseme tutaiba, alafu Mudavadi atumwe aseme hatutaiba, wewe utaenda na ya Mudavadi, lakini ile message unafaa kusikia ni hii yenye tutaiba.
Ni ya Sudi. Yeah, tutaiba because confirmation.
Na confirmation bado ati Wasomali ndio tutaiba, hivyo ndio.
Tutaibia kupitia Wasomali. Na mimi naweza taka kuona Ruto akitry. Unajua kuna some things naweza taka nione ukitry kuiba kura because wale walijaribu, Ruto, kuna kitu Ruto haja understand. Everything has its time, bro. Unajua kila kitu iko na time yake. Mimi kama bazenga mwenye naenda kukimbiza kaa 50, kuna vitu siwezi taka, kuna vitu sahii siwezi hazina make any sense, unajua. Hata useme unazirudisha, hazi make any sense. For example, ukirudisha kusoma habari na Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi leo amefanya hivi na hivi, haita work. Hivyo ndio kulikuwa hizo time, lazima habari zote zingeanza na Moi. Anything out of the ordinary, si hata si wenyewe tulikuwa tunaanza kusema ai, umesikia majamaa vile wanasema news, ni utiaji. So akina Obako waliiba uchaguzi na wakasucceed. Hiyo time kulikuwa kuna social media. Naweza nikataka kuona Ruto akiiba kukiwa na social media ndio ashikwe live. Unajua amejaribu kuua wasee na akashikwa live on camera. Si umecheki? Si unachekia wasee wote wamededi, wasee wako na some evidence. So unaweza taka kuona akiiba live, ashikwe live on camera. Ndio watu wakiprotest all over the world ikue wameprotest because aliiba kura, and then wakigo back wapate alisema atafanya nini?
But mimi
Ataiba. So itakuwa premeditated massacre.
kitu mimi naweza taka hata kuelewa sana na ni evidence gani ngori kukuwa nayo ya Ruto ameiba kura ama ya Ruto already anaua watu.
Ruto kuiba kura na Ruto kuua watu ziko connected. Unaona?
Si kuna kama saizi already anaua watu with nothing to do with 2027. Hiyo yani saizi anaua watu akijuanga vizuri 2027 ndio time yenye watu watavote wamtoe.
Yeah.
So saizi mimi kuvote ya saizi, hiyo ya vile anaua watu saizi sioni vile inaweza patana na yeye kuiba election hiyo time. Ndio maana nauliza saizi tuko na evidence, hata BBC walituambia wamewatch 5000 videos wakaona Hizo mawizi wako na watu wakiuliwa, like kuko na video unaweza fungua ndio Karao ameshoot. So wewe ukikuwa na hiyo video na ukuwe na video ingine ama picha inakuonyesha ameiba kura, kama hii ya kuua, hii haiwezi kuagitate enough, hii ya kura itakuwa agitate aje?
Itakuwa agitate because sasa vile nilisikia watu wakisema story ya ICC, mahali kama ICC saa mtu waga anaitwa, unaambiwa ukisema hii kitu ulikuwa umetumwa, ama unaitwa sasa kama witness because wewe uko ndani ya serikali na umesema vitu mingi sana ambazo zimeonekana ni maoni ya rais. So hii ilikuwa maoni yako ama maoni ya rais? Hiyo ni justice system waga inawork hivyo, kuseparate people. Sasa wewe udecide utabeba mzigo ya Ruto ama utamwekelea.
Ama
Hivyo ndio kunaendaga. Si ni kama Madingo akibambwa, alikuwa amelala kwako, alikuwa na gun, alikuwa na evidence ya wizi, si utakutwa ambiwe ni aje jemo. Kuna sheria inasema aiding and abetting, kuficha mhalifu. Hii inakupatia miaka 17 jela. Tunaweza tukaitoa ukienda kwa mbao useme mimi kusema ukweli alikuwa na bunduki na alikuwa na kila kitu na mimi sikuwa hapo, na utoke hiyo story. So itasaidia sana hii udem eventually kama Ruto atakuja kupelekwa in court, hata hapa hivi Kenya lazima watawekwa kwa mbao, waseme kama walikuwa wanaongelelea gava ama wanajiongelelea.
But
Ndio kama unajiongelelea unawekwa sasa kama suspect.
ile kitu hata kitu naweza taka kujua ni kwani ICC inahitaji nini?
Yeah.
Kama juzi watu 40 wamededi, hiyo toll ilifika watu 40 plus. Last year watu 60. Yani kutoka Ruto aingie mpaka saa hizi tunaweza sema mayouth punch, na punch ni wale wenye unaweza sema unajua, unacheki wamededi. So kwani wanahitaji evidence inakaaje?
Eventually unajua hawataki kuingia kwa kesi yenye watalose. Unajua walikuwa na huyu jamaa na mawitness wakadedi, so ni jamaa anajulikana anauanga nini mawitness, so hawawezi taka kuingia kwa ngori.
So ICC kidogo tu.
And then usifikirie huyu jamaa ni fala. Unajua kwa pale kwa koti kuna kuanga na ule jamaa anaweza kupin na uende na noma. For example, mkuu wa polisi, si vifo zimefanyikana na polisi, so mtu kama Kanja akatoka ende ICC aseme I have incriminating evidence, I was the head of police, they killed 1000 people in 2024. Then sasa hiyo ni kesi wanaweza pursue because kuna concrete evidence.
Evidence.
Lakini sasa hizi zetu mingi zinakaa hearsay. Unaona hizo videos, before uwatch like 10,000 videos and then uauthenticate zote zimetoka Kenya na wewe si Mkenya, unajua ni ngumu sana. Because hata mayuni za Kenya lazima ujue vile zinakaa. So kuna vitu mob sana zenye zinafanya bado haezi bambwa.
So story
Ni kama tu majuu vile unapatanga kabla ubambwe wanakuinvestigatingi, wanaita watu kadhaa. Unajua hawataki kukubamba alafu uachiliwe. Sababu unajua kama una evidence watakaa kama mfala. Imagine huyu jamaa alipelekwa ya kwanza akatemwa, abambwe ya pili atemwa. Unajua hiyo koti itapoteza.
sasa hiyo koti mimi I think hata kitu naweza taka kujua nayo sana ni juu kitu siget bado ni inafaa kufika wapi waseme sasa enough is enough. Juu evidence kama BBC, kama BBC
Bila hiyo evidence na bila ma witness hakuna kitu anaweza do.
BBC already wako na videos kama 5K wameshacheki. So yani Hague, ICC sielewi ni nini yenye wanaweza taka sana. Juu unacheki if ingekuwa ni kama wewe ungekuwa mkubwa wa ICC, ungekuwa ushakujia Ruto ama bado ungekuwa na medi medi?
Mi ningemedi kabisa. Ningemedi kabisa. Sababu as someone mwenye nimewatch watch, unajua, let me say, na nimebonga pia na wasee, unajua in the slum there's a lot of crime. And then nimekuwa na interest in a lot of things to do with crime kwa TV. Unajua in my days of watching TV, mi ni generation ya TV, so watching TV all day. Nimediscover ya kwamba ukiendea mtu mbaya usikuwe na haraka. Sababu nakumbuka siku ya kwanza walimuendea bila kujua ni mtu wa aina gani. Alikuja akamada kila mtu. Kila mtu mwenye alikuwa witness alidedi. Kila mtu alidedi. Ushaonaga ile hakuna witness hata mmoja jo. Mnafanya kesi, maloya wake wanasema where are the witnesses? Mbona mnamwekelea? Nani anaweza kuja kusema huyu jamaa alitumana kanisa ichomwe? So ilibidi atemwe sababu hakuna ma witness. So saa hii kabla wampeleke, lazima first of all ukuwe careful, identify ma witness. Watoe Kenya, waeke witness protection. Wafiche mahali mtu akiongea ni Mkenya lakini hujui utamtoa wapi. So kesi kama hiyo at least itaenda mahali. Lakini mtu kama Ruto ni mtu bro, huyu jamaa alimada kila mtu mzee. Mashahidi wote buda, tuongelelei watu 10 20. Buda tunaongelelea watu. List ya watu kama 70. So mtu mwenye anaweza KO watu kama hao wote, huyo ni mtu ako na roho kweli?
Mi I think sasa unacheki mahali nakuja ni
And then bado I still believe tunafaa kumfungia hapa Kenya, si Hague. Mi nakuanga against hiyo kitu.
Oh, siende huko.
ICC. Mi nataka ngapelekwe Kamiti. Wale watu ulipeleka jela kutana nao. That's why US wanasemanga majela za huko ni noma because ukiwa karao utolewangi hapo. Ushaona US mtu akipelekwa nini? Majuu. Hawapelekagi watu majuu. Hata ukiwa msee corrupt unapelekangwa, kama ulikuwa msee corrupt California, unapelekwa jela ya huko California ndio ama jamaa wa kushughuliki.
Mahali tu penye ulikuwa na nini?
Wacha Ruto apelekwe Kamiti. Wale watu unapata uliua brother yake na kugeuza bibi.
So I think inaweza kuwa poa, but sasa mimi mahali inakuja vile umenielezea, mi party ya ICC nimeachana na wao, acha watafuta evidence yenye wanaweza hitaji. Hapa Kenya mimi ndasema until siku tutapata. Na sasa ndio maana mimi story yangu iko kwa Maraga, mtu amekuwa Chief Justice.
Yeah, Maraga anaweza jibu.
Pengine yeye akiingia.
Anaweza amua kumpeleka. Wewe ni tukimalizia hapo hivyo, Musalia wacha kalamba vile unakalamba hivyo mbaya sana. Tukimalizia Buda, Mtaani TV Kenya. Make sure umesubscribe.
Mtaani TV Kenya.
Mtaani TV Kenya, hiyo ni channel ya Jemo. Anawekanga videos every day. Chizzi Podcast nyingine mimi huanga na hata unajua once in a while, lakini Jemo manze every day.
Kila siku. Day in day out.
Huanga anaweka day in day out, huanga anaweka one video. So unajua hizi ma podcast zinaendaga zikipata watu hii. Hii iko nini podcast iliza Chizzi Podcast. Chizzi Podcast itaza podcast ya Jemo hapa hivi, na Mtaani TV pia itakuwa bigger and better. Unajua sisi one big family. So make sure umesubscribe, na katika hii video kama huja like manze, hiyo like manze wange inatusaidia sana manze pale katika ma algorithms unajua.
Yeah, manze piga comment.
Piga comment hapo, make sure ume like, tuonane upon the next video.